Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo ambayo ni siku ya wafanyakazi. Ni siku yetu ya Alhamis ambapo tunakuwa na maombi yanamaliza na vyangu. Na leo kwenye segment yetu ya kuomba pamoja na wafanyakazi, Roho Mtakatifu ametuongoza kuwaombea Mungu awape akili za kufanya zaidi wakiwa kazini. Naomba nirudie tena. Mungu awape akili ya kufanya cha zaidi ya wakiwa kazini. Kuna watu ambao tangu wameingia kazini they can't do anything else. Ule mshahara unakuja na kuwa ni hand to mouth, hawawezi kuzalisha, hawawezi kufanya chochote. Lakini sasa Roho Mtakatifu ana watu ambao wengine amewapa biashara, wana side hustles, wengine wakulima, wengine wanafanya nini, lakini imekuwa sio rahisi sana. Na kuna wengine ambao wanaangalia pale pale walipoajiriwa, kiasi ambacho siku ikitokea hilo jambo limedondoka, hana pa kwenda, hana investment, hana chochote. Na wengine unakuwa unasikia kabisa sauti ndani yako inakuambia anza kufanya hicho, lakini unakosa ujasiri, unakosa amani. Na wewe kukosa kwako amani kunakwambia ni Mungu. Hapana. Saa nyingine kukosa amani manake haujui kitu sahihi cha kufanya. Kukosa amani manake hauelewi usimamie wapi. Sasa kuna wafanyakazi ambao wamekuwa wanatamani kuwa na kitu cha kufanya, lakini wanashindwa kuwaza kwa sababu akili zao zinakuwa ziko stuck. Lakini wengine ambao mpo makazini mnacho cha kufanya lakini hamkitilii maanani. Mara ya mwisho nikikuuliza umeenda lini kwenye duka kwa ajili ya kusimamia mauzo, you can't even recall. Yaani kinachotokea ni kwamba dada ndo anayesimamia kila kitu. Sasa na dada naye anaweza akawa ni mwizi. Kwa hiyo ukashangaa duka badala ya kukuletea faida linaleta loss. Au kama ni biashara badala ya kukuletea faida inaleta loss. Kwa nini loss inakuwa kubwa sana? Kwa sababu pia unakuwa usimamizi hakuna. Sasa leo nataka tuombe Mungu akupe akili ya ni nini cha kufanya. Au kama kuna kitu unafanya basi akiimarishe, lakini akupe akili zaidi. Neno la Mungu linasema kwenye Timotheo wa pili mlango wa 2 mstari wa 27, yafahamu sana haya nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Hebu sema na mimi, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Sio mawili au matatu, sio moja au manne. Anasema mambo yote. As long as this concerns you my baby, then nitakupa akili. Maana yake atatupa hekima ya namna ya kufanya. Atatupa hekima ya nini kinatakiwa kifanyike wapi na saa ngapi. Sasa kabla tujaingia kwenye segment yetu ya maombi, nataka ukae sehemu nzuri ambayo unaweza ukanyosha mkono wako juu ukawa na uhuru, mimi nikiwa nakemea na wewe unaendelea kukemea, nikiwa naomba na wewe unaendelea kuomba, ili kwa pamoja kabisa tukamuone Mungu. Basi sasa inua mkono wako mmoja juu, halafu tuanze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako e Bwana, ambao kuanzia leo utaenda kufungua milango yao ikawe wazi, akili zao zikawe wazi, ili wajue nini ambacho wanatakiwa kukifanya e Bwana. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu ukawape akili ambazo zitawapa kujua namna ya kupata fedha na kufanikiwa nje ya kazi zao. Maanake neno lako linasema, Jabez akasema, kama utanitanulia hema yangu na kuniongeza. Mungu, wewe ni nani ambaye hauwezi kututanulia hema zetu? Na katika kutanua kwako e Bwana, unatanua pia na akili zetu. Baba, ninakuja nikikuomba kwa ajili ya biashara mbalimbali ambazo ataziwaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila atakayewaza kwenye eneo la biashara, e Bwana, tanua akili yake na umsaidie. Iwe ni maduka ya vyakula e Bwana, iwe ni saluni Jehova Shama, iwe ni nguo za watoto, iwe ni nguo za wakubwa, iwe ni magenge, iwe ni biashara ya matunda, iwe ni biashara hata ya kuuza popcorn, hata ni ya karanga, iwe ni ya juisi, kila biashara e Bwana, yoyote atakayetaka kuingia kwenye eneo la biashara, leo ninatamka ya kwamba utampa akili kwenye hilo eneo, utampa wazo na utampa akili katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wengine ambao utawapa mawazo ya ufugaji, iwe ni ufugaji mkubwa au ni ufugaji mdogo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, atakapoenda kufuga kuku akaongezeke, iwe ni bata aongezeke, iwe ni samaki mfalme wa amani, iwe ni kanga, kungura au kware, in the mighty name of Yoyote atakayekaa kwenye huo ufugaji, iwe ni ng'ombe wa maziwa, e Bwana, yana mashita brede, iwe ni kuku wa mayai, in the mighty name of Jesus, iwe ni mbuzi, kondoo au kila aina ya mnyama yoyote, e Bwana, atakayekuja na kusema ya kwamba ninahitaji kufuga, au utakapomwekea wazo ndani yake ya kwamba unahitaji kufuga, Bwana, ili jambo likaonekane kuwa ni halisi katika jina la Yesu. Baba, ninawaleta wale ambao utawapa mawazo ya kuwa wakulima wa mashamba makubwa au wa mashamba madogo katika jina la Yesu. E Bwana, hiyo milango na ikawe wazi, akili zao zikafanye kazi, yawe ni mashamba ya ufuta au ni mashamba ya mkonge katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Wengine Bwana, sio kwamba hata hayo mashamba wanayo, lakini wanahitaji kuyanunua. Rama mashende bredoka tamaya, ninatamka ya kwamba e Bwana, watanunua kwa njia rahisi sana, watanunua kwa njia rahisi sana. Ninawakutanisha na wauzaji, e Bwana, kila anayetaka kununua ninatamka atakutana na anayetaka kuuza, ambaye hana utapeli ndani yake, ambaye hata mdeceive katika jina la Yesu Kristo. Wote uliowaita e Bwana, iwe ni kwenye kulima au kwenye kufuga, wakulima ukafanye vitu vyao na vikazae e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wale wote e Bwana ambao umewakusudia wawe na makampuni yao binafsi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, iwe ni kampuni za insurance, yana mashika ramande ya ndio kabadika shita brada katika jina la Yesu Kristo, ya ramashinda brede. Iwe ni kampuni inahusiana na mambo ya printing, iwe ni kampuni ambayo inauza bidhaa nje, inasafirisha bidhaa nje ya nchi katika jina la Yesu. Ninatamka ya kwamba e Bwana, ninatamka Jehova ya kwamba hizo kampuni zitafanya kazi vizuri, zitafanya kazi vizuri. Iwe ni kampuni ya usafirishaji wa vitabu e Bwana, iwe ni kampuni ya kutengeneza michezo ya watoto na kuisimamia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka e Bwana ya kwamba utampa hiyo neema, utampa hiyo akili, atasimamia hilo jambo kwa uaminifu na atafanya vizuri e Bwana. Yoyote ambaye utamuita tena nje ya kazi yake kwenye sekta ya afya Baba, iwe ni kwenye maabara Baba, iwe ni maduka ya dawa Baba, iwe ni shule za madaktari na unesi atajenga, iwe ni hospitali atatengeneza au ni dispensary e Bwana, ninatamka ya kwamba mkono wako utakuwa juu yake, ninatamka ya kwamba akili zako zitakuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, iwe ni mwingine utamwita kwenye eneo la uvuvi, in the mighty name of Jesus Christ, iwe ni uvuvi wa pweza e Bwana, iwe ni samaki, iwe ni chochote chochote kinachohusiana na uvuvi e Bwana. Baba, ninatamka utampa akili kwenye hilo eneo na atafanya vyema katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakuja nikikushukuru kwa ajili ya wengine ambao utawapa kutengeneza viwanda, iwe ni viwanda vidogo vidogo au ni viwanda vikubwa, iwe ni viwanda vinahusiana na kusindika vyakula au Bwana vinahusiana na machuma au Yesu vinahusiana na kutengeneza hata kama ni toilet paper ya karia mashinda, hata kama ni tissue paper reba babashaya. Ninaona mtu ukiwa unataka kufungua kiwanda cha kutengeneza tiles, wengine ni viwanda vya kutengeneza pearls, wengine ni viwanda vya kutengeneza nyumba ambayo itasimamiwa vizuri, wataweza kufanya production ya karia mashanda ya vifaa vyote vya nyumba katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka ya kwamba neema yako ikawe juu yao, neema yako ikawe juu yao katika viwanda vikubwa na vidogo, akili zako zikawe ndani yao katika jina la Yesu. Ukawape innovation, ukawape creativity ila mashia neema nika badia yendobra hia takabahaya katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Baba, ninawaleta wale uliowapa sekta ya elimu, wale ambao wanatakiwa wajenge mashule kuanzia chekechea e Bwana mpaka universities, in the mighty name of Jesus Christ. Ninatangaza kwamba akili yako njema itakaa ndani yao. Ninatangaza kwamba watakapohitaji helpers watawapata. Ninatangaza kwamba watakapohitaji wafanyakazi watawapata, hata kama ni tuisheni. Mungu, mawazo yako na yakawe juu yao, ukawafunulie hizi siri ya kwamba Wanaweza kusogea sio tu kwa kuajiriwa, lakini kwa kufanya na kitu kingine sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu kwenye elimu, e Bwana, utawasogeza. Mungu, ninawaleta wengine ambao umewaitia kwenye sekta ya madini. Ninawatangazia ya kwamba e Bwana watapata akili kwenye hiyo sekta ya madini katika jina la Yesu. Wanaohitaji kusomea utawapeleka shule, wanaohitaji msaada wa watu kuwaunganisha na watu wengine utawasaidia e Bwana. Watakaohitaji kwenda machimboni wenyewe utawasaidia e Bwana. Akili yako njema ikawe ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu, wale wote ambao umewaita na unataka wasimamie kwenye eneo la utalii e Bwana, wale ambao ndani yao umejaza tour companies, wale ambao ndani yao wengine ni matour guide, wale wengine ambao ndani yao wanatakiwa wasimamie usafirishaji wa hali ya juu, wale wengine ambao ndani yao wanatakiwa wachanue kwenye nchi jirani na zetu, wale ambao ndani yao wanatakiwa wafike internationally na kuwasaidia watalii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus. Mungu, ninatangaza ya kwamba utafungua hiyo milango, ninatangaza ya kwamba utawasaidia, ninatangaza ya kwamba utafanya kila kitu sawa na makusudio yako kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaleta wale ambao utaweka ndani yao mawazo ya usafirishaji, iwe ni wa mabasi e Bwana, iwe ni kumiliki magari makubwa, iwe ni kusafirisha vitu ndani ya nchi, iwe ni kusafirisha nje ya nchi. Baba, ninatamka kwamba akili yako njema itakaa nao, ninatamka kwamba akili yako njema itawashikilia, ninatamka ya kwamba Bwana wataendelea kwenye hilo jambo, utakaposema nao watajua nini cha kufanya katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaleta hata wale ambao utawaingiza kwenye eneo la teknolojia e Bwana, katika jina la Yesu, watakaoanzisha kampuni, watakaosimamia mambo ya internet, chochote kinachohusiana na teknolojia e Bwana, ukaseme nao, mfalme wa amani. Wale wote ambao wanahusiana na mambo ya IT, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ukawape kuona, ukawape kuona, ukawape kuona katika jina la Yesu. Baba, hata vile ambavyo sijavisema, lakini wewe umeweka mawazo ndani yao. Ninaona mtu akiwa anatengeneza sabuni na anasema siwezi kuendelea mbele kwa sababu watu wengi wanafanya. Sikia neno la Bwana, Mungu amekufungulia huo mlango. Ninamuona mwingine anatengeneza mishumaa na uliacha, rudi kafanye tena. Ninamuona msichana mwingine unatengeneza deko kwa kutumia waya, nashindwa kujua ni nini, lakini unatumia waya. Ninatamka ya kwamba rudi kafanye ambacho ulikuwa unakifanya na mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Ninamuona msichana mwingine ulikuwa unapika nyumbani, unapaki halafu unapeleka ofisini, wakasema maneno ukaacha. Katika jina la Yesu, hicho kipaji cha kupika Mungu alichokupa endelea nacho, usiache, usiishie njiani katika jina la Yesu. Baba, ninatamka ya kwamba kuanzia leo hawata stuck kwenye hizo kazi. Ninatamka ya kwamba wale wasiolipwa kwa hiyo wanakosa mitaji, uwape mitaji. Wale ambao wanapata e Bwana, lakini wanashangaa ghafla wamekula, hawaelewi ilikuwaje, yule alai ninamuondoa katikati yao kuanzia sasa. Yule alai ninamuondoa katikati yao. Ninamuona msichana ambaye waga unaota nyani anaruka, huyo nyani anasimamaga kinyume na alai katika jina la Yesu. Kila biashara unadonoa donoa kidogo kidogo, ninaondoa hiyo roho ya nyani na ninatamka kwamba utafanya kitu kimoja in consistent way na utaona matokeo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye ulikuwa unataka kufungua kampuni ya ujenzi na ukawa unasema hapana, sitaweza. Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie, kazania hilo jambo, maana mkono wake uko pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Utafanikiwa ukiwa hapo kazini, utafanikiwa na kuongezeka. Ufahamu wako umefunguliwa kuanzia sasa. Damu ya Yesu ikaendelee kufunika huo ufahamu, usiathirike na jambo jingine lolote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. This is Minister Mocky.